Vipi?
Anaegemeza ukianza. Anaegemeza ukianza kushuka.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minashahidiina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa jilaa'a humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-laili wan nahar wa atraf an-nahar ala nahwi alladhi yurdika 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina ya rabbal alamin. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri, na tangu jana tulianza suratu Yasin. Bwana mmoja akaomba tu ili tuunganishe vizuri tuianze tena, na alhamdulillah sihaba ombi zuri, kwa sababu jana kulikuwa na maneno mengi mu'taridha. Tumesema suratu Yasin ni katika sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tangu kipindi anaishi Maka, yani bado hajahamia Madina. Kwa maana hiyo, katika yale mafungu mawili ya sura za Qur'ani baina ya Makia wa Madania, suratu Yasini ni suratun Makia, ni sura iliyoshuka na kunasibishwa na maisha ya Maka ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sawa? Na aya zake ni 83 aya, ni aya 83. Sawa sawa. Ina jina lake ni Yasin, na tukasema jana kiufupi Yasin ni kipande kilichochukuliwa katika tasghiri ya neno insan. Insanu ni neno la Kiarabu, maana yake mtu. Mtu anaitwa insanu. Insanu ni mtu, ndio imekuja sana katika Qur'ani. Ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Sawa. Wal asri innal insana lafi khusri. Sawa sawa. Insani maana yake mtu, kuanzia yule Adamu mwenyewe anaitwa mtu, anaitwa insani. Sisi tunapata majina mawili, sisi ni Ibnu Adam na pia ni insani. Sawa sawa, ni insani, watoto wa Adamu. Adamu haitwi Ibnu Adam kwa sababu yeye ndio baba mwenyewe. Sawa. Ikitajwa ya bani Adama, Adamu waingii, wanaingia wale wote waliozalikana kutokana na yeye. Lakini ikitamkwa ya ayuhal insanu, na Adamu yumo. Kwa hiyo kullu ibni Adama insan Umeelewa? Walaisa kullu insanu ibni Adam. Sawa sawa. Kila mwanadamu ni insani, lakini sio kila insani ni mwana Adamu. Mswalieni Mtume Muhammad. Kwa hiyo insan ni mtu, kijimtu Kiarabu kinaitwa unaisin. Unaisin ndio kijitu kidogo dogo hivi. Kwa hiyo kidogo dogo kwa cheo, kidogo dogo kwa umbile, kinaitwa unaisin. Tumefahamu eh? Sasa ile katika unaisin ikakatwa ile alifu na ile nuni ikabaki sin, ikaanzishwa na ya unida ya sin, yani ewe kimtu. Mswalini Mtume Muhammad. Sawa sawa. Lakini wengine wanakuambia Yasin ibaki hivyo hivyo kama Yasin, na ni moja katika mahalu zinazoonyeshea ijazul Qur'an. Nini ijazul Qur'an? Ni zile sehemu zinazoishindisha Qur'ani mtu kuweza kutengeneza mfano wake. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mahala ambayo mtu akifika anaona kabisa binadamu hawezi akaandika kitu kama hichi. Mfano kama hivyo Yasin, Taha, Sad, Nun, Ta, Sin, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Ra, Kaf Ha Ya Ain Sad. Sawa, Ha Mim, zile ahruful hijai zilizokuja katika mianzo ya baadhi ya sura. Wenyewe wafasiri wanakwambia Allahu a'lamu bimuradiha, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua makusudio ni nini. Sawa sawa, nakwenda mimi. Kwa hiyo tukichukua kwa maana Yasin ni kipande kilichotokana na unaisin, kwa maana ya mtu, wanasema basi hapo itakuwa amekusudiwa kuitwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ushahidi mbele inakuja aya inayoanzia kumkhutubu yeye, innaka la minal mursalin, hakika wewe Yasini wewe ni katika waliotumulizwa. Naeleweka vizuri? Nasikika? Nasikika sauti yangu eh? Narudia, ikiwa tutachukua Yasin kwamba ni kipande kinachotokana na Unaisin, wanasema itakuwa aliyokusudiwa hapo ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi kwamba aya inayokuja mbele inasema innaka laminal mursalin, hakika wewe Muhammad ni katika watu mitume iliyotumilizwa. Sawa, jana tuliyasema hayo kwa upana, leo najaribu kuyasema kwa ufupi fupi kidogo, na wewe ukitoka hapa ukaweze kumueleza mwingine kwa kiasi hicho, na Mwenyezi Mungu namuomba akupe maarifa zaidi uweze kuingia ndani zaidi. Hiyo ni baadhi tu, na kama tunavyosoma mara nyingi, Alquranu lahul maani kalmauji fil bahri, Qurani ina maana nyingi kama mawimbi ya bahari. Hatuwezi tukakaa hapa kwa muda huu mfupi tukaweza kuyaeleza yote yaliyokuwemo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo kile kinachokujia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na taufiki yake, basi kiseme, na sisi ndio tunakisema hicho eh. Yasin maana ewe Mtume Muhammad, Yasin ewe. Na tukaeleza jana kidogo kwamba baadhi ya fadhila zinazopatikana katika suratu Yasin haina haja kuzirudia eh. Tulisema isome sana hii kwa sababu kuna ishara ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema likulli shay'in lahu qalbun, likulli shay'in, kila kitu kina moyo. Likulli shay'in, Kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'ani suratu Yasin, na moyo wa hii Qur'ani hii ni suratu Yasin. Akasema faqra'uha inda mautakum, na nyie wasomeeni maiti zenu, wasomeeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza suratu Yasini tuwasomee maiti watu waliokwisha kufa. Sawa, ukitaka msomee mzee wako, shehe wako, rafiki yako, ndugu yako, waumini wenzio. Na hilo ni jambo la msingi, jambo zuri sana, jambo la maana ambalo wengi tena tumejisahaulisha nalo. Kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu anakaa hakumbuki kumuombea Mungu ndugu yake aliyotangulia mbele ya haki. Wakati wenzetu kama tutakavyokuja kuona mbele ndio washafika kule wesha, na kama tulivyosema jana, wanatamani wao nao wangekuwepo darasani sasa, kwa sababu walipofika kule washakutana na haqqul yaqin, washakutana kuna ilmu yaqin na ainul yaqin na haqqul yaqin. Ilmu yaqin waliokwisha kutana nayo ni hii ambayo sisi tunaijua, ujuzi wa yakini kwamba siku moja tutakufa. Hapa hakuna hata mtu asiyojua kwamba iko siku hata kufa, au kuna mtu ajui tumwambie? Ngoja niwaambieni, mtakufa na mimi nitakufa. Basi wala si watishi Mtakufa jamani, na mie basi natanguliza nitakufa na nyinyi mtakufa. Maanake kuna mtu mmoja aliachishwa kazi na bosi wake, aliachishwa kazi na bosi wake kwa sababu ya kubishania nani aanze kufa. Alikuwa anaendesha gari yule bwana mbio, bosi yake akamwambia, bwana taratibu, anamuonyesha kuna kifo sawa na kuna kifo. Akaambia, mbona unanionyesha mimi kwanza, kuna kifo? Basi ugomvi mpaka akaachishwa. Kwa hiyo wote tutakufa. Watu wa huku kwetu kusini huku wanasema kupela nkupela, kufa nkufa tu, umeelewa eh? Man lam yamut bisaifin mata bighairihi taaddadat alasbabu wal mautu wahid. Man lam yamut bisaifin, asiyekufa kwa upanga, mata bighairihi, atakufa kwa kitu kingine. Kufa nkufa. Taaddadatil asbabu, sababu za kuua ni nyingi sana. Wal mautu wahidun, na kufa ni kule kule tu. Ndio maana uwezo ukawakuta watu wawili wamekufa ukasema huyu jamaa kafa sana, lakini huyu kidogo ana afadhali, huyu kidogo. Ushawahi kumwona mtu kafa nusu kalala huyu? Sawa sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwasomee ndugu zetu, kwa sababu wako kule katika hakul yaqin, walijua kama watakufa, kisha wakapitia katika ainul yaqini, wakaona waliokufa, kisha wako katika hakul yaqin, washakufa sasa. Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio tofauti ya ilmul yaqini na ainul yaqini na hakul yaqini. Ilmul yaqini ni kujua kwa yakini kwamba iko siku tutakufa. Ainul yaqini ni hivi tunavyoona wenzetu kila siku wanakufa. Na hakul yaqini ni mimi sasa au wewe uko katika jeneza. Siku moja Abu Nuwasi aliwahi kuulizwa, e bwana, ukienda kuzika sunna kukaa wapi? Mbele ya jeneza au katikati au nyuma? Sunna ni ipi kama unaenda kuzika? La ilaha illa Allah, tukae wapi?
Abu Nuwas akasema ukikaa popote ni sunna, jitahidi tu usiwe mle ndani, lakini ukikaa popote unapata sunna, lakini fanya fanya usiwe ndio wewe unaenda kuzikwa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tuisome suratu Yasini sisi wenyewe sana, lakini pia ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki tuwasomee suratu Yasini wapate, kwa sababu yaliyomo ndani ya suratu Yasini yatapelekea kuwaombea maghfira. Sawa eh? Haya, Yasin innaka laminal mursalin haq eh? Yasin Yasin wal Qur'anil Hakimi, na apa kwa Qur'ani iliyotengenezwa vizuri sana. Mwenyezi Mungu anaiapia Qur'ani, tena anaisifia Qur'ani al-Hakim iliyotengenezwa vizuri sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu hiki hakina iwijaji, hakina kona kona, wala hakina jongo jongo. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Mungu anasema hivyo eh? Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake kitabu cha Qur'ani, walam yaj'al lahu iwaja, na wala hajakifanya ni cha jongo jongo, hakina jongo ndani. Kwa hiyo Qur'ani haina matata, haina matatizo eh? Ni sisi wenyewe tu ndio twenye matatizo, kwa sababu hatuitaki kuifuatilia kwa kuisoma Qur'ani iliyoshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Basi atujalie sisi ni kuwa wepesi wa kuisoma na kuifuatilia Qur'ani. Yasin, ewe Muhammad, wal Qur'anil Hakimi, na apa kwa Qur'ani iliyotengenezwa vizuri. Sawa sawa. Ni kipi kilichoapiwa? Innaka laminal mursalin, hakika wewe wakitaka wasitake, wewe ni miongoni mwa mitume iliyotumilizwa. Kwa sababu wanapinga, wanakataa, wewe sio mtume, haiwezekani ukawa mtume. Innaka laminal mursalin, Mungu anaapa kwa kiapo kabisa, wakitaka wasitake, innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim, uliokuwa juu ya njia iliyonyooka. Ala siratin, yani umetumilizwa ilhali uko juu ya njia iliyonyooka. Sawa sawa. Mbele, tanzila al-aziz ar-rahim. Jana tulisema unaweza kusoma kwa visomo vingapi? Vyote vitatu: tanzila al-azizi al-hakim, au tanzili al-azizi al-hakim, au tanzilu al-aziz al-hakim. Unaweza kusoma chochote ili mradi uweze kutetea hoja ya hicho kisomo unachokisoma. Ukisoma tanzila unakusudia kwamba ni masdar, umeelewa? Nazzalnahu tanzila, tumeiteremsha hii hali ya kuwa ni uteremko kutoka kwa mwenye nguvu mwingi wa rehma. Ukisema tanzilu, hii ni habari ya mubtada al mahdhufu, hadha tanzilul azizil hakim, huu ni uteremsho unaotoka kwa mwenye nguvu mwingi wa kurehemu. Sawa. Ukisema tanzili ni badali ya Qur'ani, Yasin wal Qur'ani, umeelewa? Badalul kull minal kulli. Wanaosoma kanuni za lugha ya Kiarabu kupitia fani ya nahwu wanayajua haya. Tanzila al-Aziz. Mwenyezi Mungu jana tumeona ametanguliza neno al-Aziz kisha akaleta Ar-Rahim kuonyesha huruma zake, kwamba sema huu ni uteremsho kutoka kwa mwenye nguvu Akili ya mwanadamu ya haraka haraka anaweza akauogopa kwamba humu ndani kuna mambo ya diktaturia, mambo ya kidikteta dikteta, mambo ya nguvu nguvu humu ndani, kutweshwa nguvu, kwa sababu mwenye kitabu hichi aliyokiteremsha ana nguvu. Hapana, Al-Azizi huyu ni yule yule Ar-Rahim, Mungu mwingi wa rehema. Na Rahim ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa? Yeye Mungu ni Rahmani na yeye ni Rahim. Kule tunafasiriwa Rahmani, mwingi wa neema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Ar-Rahim, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Maana yake ana sifa ya Rahmani, Mwenyezi Mungu anamhurumia na kumsaidia, kumuhifadhi na kumchunga yoyote katika viumbe wake, min ghairi ya kuangalia uasi wake au uchaji wake. Msalie Mtume Muhammad. Neno Ar-Rahmani au jina la Mwenyezi Mungu la Ar-Rahmani linamaanisha Mwenyezi Mungu muda wote wa wewe upo ulimwenguni atakutizama pasi na kuangalia nafasi yako ya kumcha au kumuasi. Ndo Rahmani. Sawa sawa. Ndio maana utaona kuna watu wabaya mpaka dunia yenyewe inawakataa, lakini bado wapo kwa sababu ya Rahmani. Mmenielewa vizuri? Kutwa kuua wenziwe, tena anawaua kiasi atakacho kwa sababu wapendazo yeye, lakini akesho anaamka na anaua wengine, na anakula huyo, analala huyo, na huenda na maisha mazuri. Kwa sababu ya nini? Mwenyezi Mungu ana sifa ya Ar-Rahman. Hapa ulimwenguni Allahu huwa Ar-Rahman, anamwangalia yote kwa sababu anajua iko siku atakuja mbele. Mimi na wewe, Rahmani ni tabu. Rahmani ni tabu, kwa sababu inafika pahala huwezi kumtizama naye kuletea uzushi. Nimetumia lugha mnayojua nyie. Sawa sawa. Mtu kila siku anakupeleka mbio wewe, alafu siku nda wewe ndio bosi wake, unaonaje? Lazima umtafutie, wanaita japo kwa uchache, natumia lugha yenu, figisu figisu za mbali, apate kujua huyu bosi. Ndio maana mwanadamu kuitwa Rahmani ni vigumu. Sawa sawa Mwanadamu kuitwa Rahmani, yani iwapo mtakata umwanisi, alafu unaingia katika anga zake anakutizama tu, huyo kajaliwa mwenyewe, anaanzia mbali sasa. Kwani mimi mtume? Kwani mimi nimetolewa nyongo? Unajua anakuadhibu. Umeelewa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Rahmani Jalla Jalalu, tuwe tutakavyokuwa. Tena ana maneno ya huruma, qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min subhana, la taqnatu min, waambie ni waja wangu ambao wameharibu mno, ndio asrafu ala anfusihim, wameniasi sana, waambie la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, mimi ni Rahmani. Umeelewa eh? Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabun hariq. Mnaikumbuka sura hiyo eh? Ukiitizama aya hii utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaitwa ashabul ukhdudi. Hawa ashabul ukhdudi watu waliofikia 60,000, watu 60,000 waliochimbiwa mahandaki yaliyokokwa na kujazwa moto, kisha wakatumbukizwa kwa sababu tu ya kusema la ilaha illa Allah.
Waliwakamata watu, wewe nini? Mimi la ilaha illa Allah, ngoje pale. Mimi la ilaha illa Allah, subiri pale. Wakajazwa wakafikia 60,000, wakatiwa katika mashimo kwa sababu tu ya kusema. Sasa tizama Mwenyezi Mungu na rahma yake, anasema kuhusu hawa waliowaunguza wale, manake wanaingia motoni wale, lakini wameingia motoni kwa kutaka wao wenyewe na wala sio kwa kitendo hiki cha kuwachoma wale. Mmenielewa? Mimi Kiswahili changu cha pwani pwani kidogo. Hawa waliowachoma watu 60,000 kwa kuwatia katika maandaki wameingia motoni kwa ushahidi wa aya niliyosoma. Lakini ni kipi kilichowaingiza motoni? Ni kule kuwachoma wenziwe katika maandaki, kwa sababu tu ya kutomwambia Mungu tusamehe. Laiti angemwambia Mungu tu samehe, angewatia peponi pamoja na kuwaua watu 60,000. Msalimu Mtume Muhammad. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina, hakika wale ambao fatanul mu'minina, waliwaadhibu waumini wanaume kwa kuwatia motoni kupitia kwenye maandaki, wal mu'minati, na wakawaadhibu waumini wanawake kwa kuwachoma katika maandaki yaliyojazwa moto. Thumma lam yatubu, kisha baada ya kitendo kile hawakurejea kwa Mungu kwa kufanya vile, falahum adhabu jahannam wala hum adhabu hariq. Hawa wataingia katika moto wa jahannam na nitawachoma kweli, kwa sababu kilichowaunguza sasa ni kiburi chao cha kutomwambia Mungu nisamehe. E bwana, usilale bila ya kumuomba Mungu msamaha. Umenisikia unayenisikiliza? Inna Allah yaghfiru dhunuba, inna Allah yaghfiru dhunuba. Wala usifike pahala kusema hivi nilivyo mimi, na ngojea kufa tu niingie motoni. La taqnatu min rahmatillah. Huyo ndio Rahmani. Huyo ndio nani? Mwenyezi Mungu atufunike kwa rehema zake. Tanzil al-Aziz ar-Rahim. Qur'ani hii ni uteremsho wa mwenye nguvu ambaye ni Mwenyezi Mungu, lakini sio miguvu miguvu, Rahim, mwingi wa rehema. Jina lake lingine Mwenyezi Mungu badala la Rahmani ni Rahim. Sasa Rahim tunafasiriwa na wazee wetu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, yani mwenye kuneemesha neema mahsus kwa wale waliomtii wakamwamini wakaishi kwa mujibu atakavyo yeye. Hawa wana fungu lao maalumu ambalo linahusika na jina la Rahim. Mmenielewa vizuri? Mungu atutie katika kundi hilo, kwa sababu hizo ni neema maksusi alizowafichia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika sifa zake ni Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina rauf rahim. Ni Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwa nini amemwita Rahim. Rahim. Jibril alayhi salam siku moja alisema, laqad sadaqa man sammaka raufan rahima. Laqad sadaqa man sammaka raufan rahim. Amesema kweli yule ambaye amekupa jina wewe Muhammadi ni Rauf, mwingi wa kusamehe, Rahim, mwingi wa kurehemu. Ilikuwaje siku ile alipopigwa kule Taif, kipigo cha mbwa koko, na akafikia pahala akamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia, unaniachia nani mimi? Watu wananipiga na wanachonipigia ni hiki ulichonituma wewe kuwaambia wao wa kuabudu wewe ya Rabbi. Wamenipiga mpaka hali nilokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malakul jibal waende kumwambia Mtume Muhammad anataka nini. Mungu pale tena kasifika, anataka. Wakaja, Bwana Muhammad, wako watatu.
Mungu ametutuma kwa hichi kipigo, unasema tuwafanyeje hapa? Akaba sikuomba hilo, sikuomba. Akamgeukia Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rab, mimi sikuomba hilo. Hawa ni jui tu, asiyekujua akuthamini. Hawa hawanijui, maadamu hawa wamenipiga, basi wewe wasamehe hawa. Mimi natarajia ikiwa hawa hawanijui, lakini watakuja kuzaa watoto wajukuu, vitukuu, vilembwe na vinying'inya vitakavyokuja kukujua wewe na kunijua mimi. Wasamehe hawa.
Sallu ala nabi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawanusuru watu kwa kuangalia future, kizazi kijacho, new generation ambao ni mimi na wewe tuliokaa. Kabla waache Mungu waache. Wapo wakina Walidi huko watakuja, wao watasema la ilaha illa Allah kama hawa hawajui. Jibril alikuwepo pale anasikiliza hiwari ile, akateremka akaambia, laqad sadaka man sammaka raufar rahim, amesema kweli aliyokuita wewe ni raufu ni rahimu. Ningekuwa mimi hawa wangenijua. Akamkumbusha ukuwepo siku ile anaangamizwa nani? Firauni. Anaambia kazi ile niliifanya mimi kwa kumjua Mwenyezi Mungu ni Rahmani, ni Rahim, ni Rauf, ni Tawwab. Wakati kazama pale baharini, mimi nilichukua yule nikaenda naye mpaka chini kabisa, nikatafuta tope la bahari nikamjaza nalo mdomoni ili asitamke shahada. Jibril anasema hivi. Sasa Jibril kashindwa, wewe mursalini. Msalie Mtume Muhammad, tumsalie sana Mtume Muhammad. Basi Mwenyezi Mungu yeye ni Aziz lakini ni Rahim. Litundhira qauman ma undhira abauhum. Litundhira, lamu hii inarudi kule katika walquranil hakim, sawa eh? Au inarudia hapo tanzila, inarudia kwenye tanzila. Watu wanajua, watu wa nahwu tanzila, kwamba tumeuteremsha uteremsho huu au kitabu hiki, litundhira qauman, ili upate kuwaonya kwacho kupitia kitabu hichi, qauman, watu ambao ma undhira abauhum, hawakuwahi kuonywa baba zao. Waonye hawa ambao baba zao hawakuwahi kuonywa katika kipindi cha fatra, yani kipindi baina ya Isa na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu waliishi pale wanaitwa ahlul fatra, ahlul wale hawakuwahi kupata ujumbe kama huu. Sasa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uteremsho huu umekuja ili upate kuwaonya wale ambao wazee wao hawakuwahi kupata kuonywa. Tumeelewa na fahumu? Basi hawa ghafiluna ni wenye kujighafilisha, ni wenye kughafilika kwa sababu hawakuwahi kuyapata haya. Kana kwamba kusema kuna baadhi ya watu unaweza kuona hawa ndio, kwa nini sio Waislamu? Hawa sio Waislamu kwa sababu baba zao hawakuwahi kufikiwa na ulingano. Kuna watu tele anakwambia mimi ndio wa kwanza kwetu, mimi ndio wa kwanza kwetu kuwa ni Muislamu. Sawa sawa, eh? Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu kuwaonya hawa. Hii haimaanishi kwamba Qur'ani inawahusu watu wale wa Maka tu, haimaanishi hivyo eh? Lakini kwa sababu ndio imeshushwa Qur'ani katika ujirani wao na wale ndio wa kwanza kupokea ujumbe, tumeelewana? Basi Mwenyezi Mungu anasema nao kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Qur'ani ni ya watu wote, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tumeelewana vizuri eh? Usije ukasema hii Qur'ani ya watu wa Maka tu, sisi hatumo. Hapana, hii inasema hivi kwa sababu wao ndio walioipokea mwanzo mbele ya Mtume Muhammad, lakini ndio mtu alioambiwa, watu alioambiwa wafikishie kwanza, wa andhir ashiratakal aqrabina, wahofishe watu wako wa karibu kwanza. Na hata wewe ukitaka kufanya kazi ya dawa, basi tumia usulubi huu.
Anza kuwapa dawa watu wako wa nyumbani. Watu wengi tunakosea. Utamkuta mtu akija hapa msikitini anavofoka, anavotupa mawaidha, lakini akiwa nyumbani wala hana mpango huo, na watu wake ndio wanahitaji zaidi jambo hili. Uongo uongo, eh? Ukimkuta mtu namna alivyo hamaki kutoa waidhi, lakini ukienda kijijini kwao ukiona anavyoishi na watu wa kijijini, Sheikh Jafari, unalionaje? Sasa unatakiwa uanze kule kijijini, mtaani kwako. Ndio mwaka jana hapa kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza, tufanyeje Waislamu tuwe na nguvu, tuwe kitu kimoja? Nikamuuliza, wewe unakaa wapi? Akanambia mimi nakaa Magomeni. Mtaa gani? Mtaa fulani, akautaja. Nyumba unaokaa yako au umepanga? Nimepanga. Nikamwambia vizuri sana. Wapangaji wangapi huko wako hapo? Hajui hata wangapi. Nyie wapangaji mko wangapi? Hajui. Nikamwambia bado. Wewe unafikiria umoja wa kitaifa wakati umoja wa kaya umekushinda. Hili ni kosa. Kabla ya kuangalia umoja na maendeleo ya kitaifa, anzia pako. Sio, umenielewa vizuri? Na ukifanikiwa pako utapata jeshi la kukusapoti na kukupa nguvu. Mkija na dawa kwetu sisi itatuingia. Na ndio usulubu aliotumia Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad, wa andhir ashiratakal aqrabina, waonye kwanza ndugu zako wa karibu. Alifanya kazi hiyo kwa muda miaka mingapi? Mitatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kipindi kinaitwa da'watu, yani ulingano wa siri, kwa muda wa miaka mitatu anaongea na watu wake, mjomba wake, baba yake mkubwa, mdogo wake, mkewe, shemejie, binamu yake, ndani ya miaka mitatu. Mpaka alivyokaa vizuri pale ndo akaambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Sasa toka mtaani. Fasaida ala Safa, akapanda Jabal Safa. Sio mchezo miaka mitatu, sio mchezo. Lakini mimi na wewe tunataka ndani ya siku tatu tushaweza kulingania hapa Magomeni, Mtwara, Lindi, we nani na kwa njia gani? Umenielewa Taufiki? Kwamba sisi Waislamu wangapi? Umenielewa? Hapo ulipokaa pale pale nyumbani pale, anza pale taratibu. Ukitoka pale maskani kwako mnaocheza zumna na drafti pamoja, au pale unapokunywa alkasusi pale, anza kupiga dawa pale. Tena jipe muda. Kujipa muda katika kufanya kazi ni kitu kizuri sana, yani strategy. Nimemwambia watu fulani juzi, nilikuwa na mawaidha pahala, nikaambia Mwenyezi Mungu akitaka kufanya mambo hutumia nini? Kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ndio sura hii inamkumalizikia eh? Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Sura hii inaishia hivi kwamba Mungu akitaka kufanya jambo uliambia kun, jambo lile huwa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akitaka kufanya jambo uliambia jambo kuwa, nalo linakuwa, si ndio hivyo? Lakini tizama katika kuumba mbingu na ardhi, alisema kun, alifanyaje? Ameumba mbingu na ardhi fi sitati ayami thumma stawa arrahmanu fas'al bihi khabir. Sawa sawa. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wasabbih bihamdihi wa kafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshi ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Wa ibadu ar-rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Qurani tamu sana. Sawa eh? Anasema Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi katika siku sita. Mwenyezi Mungu anahitaji siku sita katika kufanya kitu. Siku sita. Uwezo aliokuwa nao. Kun fayakun, ana haja ya siku sita. Siku sita Mungu zinahitaji.
Lakini kwa nini siku 6? Hii anatufundisha sisi, ukitaka kufanya mambo makubwa, jipe muda, jipangie, jitengezee time frame. Ndio maana yake nitalifanya jambo hili kwa kiasi kadha, lakini nitaanza hapa, nikitoka hapa nitafanya hapa, nikitoka hapa. Sio sabaha lala hii ha time yote wewe ushakuwa shekhe. Unataka yani siku ile umepata shahada yako watu wote wakukubali na elimu uliokuwa nayo. Wewe mbona ukukubalika kwa siku moja? Umekaa umesoma kwanza miaka 2 au 3, kisha ukaja miaka 7, kisha baada ya miaka 7 4, kisha baada ya 4 2, kisha ukaenda chuo inategemea kozi, ima miaka 3 kama daktari, miaka mingapi? 5, kisha ndio umekuja mtaani. Kwa hiyo ukija mtaani kwa elimu iliyochukua miaka yote hiyo, tuhesabu mingapi kwanza? 2 plus 7 9, alafu plus 4 13, ongeza 2 15, ongeza 3 18. Kama unaongeza 3 tena, elimu iliyosoma ilmu miaka 21, sisi tukukubaliwe siku moja. Wewe una kichwa gani na sisi tuna kichwa gani? Tatizo tuliokuwa nalo sisi wasomi na mashehe sisi, elimu umeikimbiza miaka 21, siku ukipanda juu ya member, siku hiyo hiyo ukiwaambia watu unataka watu wote kwambie Walidi oya oya. We nani? Lazima atoke huyu akupinge, yule akutukane, huyu akukubali, yule akukatae. Wewe usikate tamaa, jiwekee strategy kidogo kidogo. Yule yule aliyokuwa anakukataa, one day yes, kwa njia utakazompitia atasema huyu mtu hatari sana, anajua huyu. Mmenielewa vizuri? Usikurupuke. Si mnanielewa? Mashehe wadogo wadogo kidogo tu, mimi siwezi hapa, mimi siwezi. Uwezi nini wewe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam strategy yake ameanza kufanya dawa tu sirria miaka mingapi? 3. Kisha akakaa Maka miaka mingapi? Hamjui. Kisha akaenda Madina miaka mingapi? Yani lazima ujue hilo. Na alifanya mambo kidogo kidogo. Alikuja mtu kama Saidna Umar siku moja, kamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa katika moja ya viguzo vya Al-Kaaba wakati yuko Maka, hajahamia Madina bado, kajifunika mtandio wake mwekundu kama vile mtu mwenye huzuni. Na Saidna Umar alikuwa tayari kesha silimu, akamwambia ya Rasulullah, alasna ala alhaq, mbona umekaa kiunyonge? Kwani si hatuko kwenye haki? Tutoke tukawakatakate vichwa mara moja, kata huo piga nini? Akaambia bado utafika wakati mimi au nyinyi ataweza kuondoka mtu hapa Maka mpaka Sanaa jangwani peke yake pamoja na mbuzi wake, hamuogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila anayemuona yeye atakuwa anamuogopa yeye. Ulifika au kufika wakati? Lakini vurugu kwa mipango kidogo kidogo, na sisi Mwenyezi Mungu atufikishe hapo. Lazima tuwe tuna moyo wa kutahammali, moyo wa kuna kitu inaitwa tahammuli nafsi. Ukikosa tahammuli nafsi, wewe mtu wa dawa utafeli, kwa sababu binadamu hawa wako wengi na kila mmoja anakuja na staili yake. Huyu fedhuli, huyu jeuri, hao watu wawili tofauti. Huyu fedhuli, huyu jeuri, huyu kiburi. Wangapi huyo? Watatu. Huyu bahaluli, wangapi huyo? Huyu safihu, wangapi huyo? Huyu jahilu, wangapi huyo? Huyu ahmaki, wangapi huyo? Hawa ni mafungu ya watu wasiojua kitu. Kuna ahmaki, kuna jahil, kuna safihi. Wote wajue kwamba hii ndio safihi type hii, ujue namna ya kwenda naye. Mmenielewa vizuri? Tuna kazi lakini wangapi basi wanayajua haya? Kwa hiyo ukitukanwa, ukikataliwa na wewe unanyongea, umekosea. Vile ukitukanwa, tazama huyu kwa nini kanitukana? Juzi juzi kuna mtu mmoja ameniambia, shekhe, nimesoma komenti moja bwana, unatukanwa. Nikamwambia sawa sawa, kipo kilichopelekea nitukanwa. Mimi siwezi hivyo. Nikamwambia uwezi wewe, lakini mimi acha nitukane. Yule atakayemtukana iko siku yule yule atakubali yule, naye atasema kuna mtu anakutukana huko, lakini yeye alinitukana pia. Ndio ilivyokuwa. Haya, litunzira qauman ma unzira abauhum fahum ghafilun. Tumekuteremshia uteremsho huu Ili upate kuwaonya watu ambao ma undhira abauhum, hawakuwahi kuonywa wazee wao, yani baba zao, katika kipindi cha fatra. Fahum ghafilun, basi hawa watoto wao wameghafilika, uwazindue. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu anasema jambo kuonyesha mashia na ilmu yake. Anasema laqad haqqa alqawlu ala aktharihim, laqad haqqa alqawlu ala fahum la yu'minun. Mwenyezi Mungu anazungumzia ujuzi hapa sasa. Anasema lakini kwa haki limethibiti neno la adhabu juu ya wengi katika hawa. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim, limethibiti kalimatul adhab ala aktharihim, juu ya wengi katika hawa unaowaonya hawa. Mungu alishaona kwamba hawa kwa namna walivyo hawatokuja kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alimwambia awache, kwamba endelea kufanya. Lakini hawa lakad haqa alqawlu ala akthari, lishathibiti neno la kuadhibiwa, fahum la yu'minuna, hawa kamwe hawatoamini. Na kweli wengi katika watu wale hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwaacha Mtume, aliendelea kuwaonya, kuwalingania, japokuwa Mwenyezi Mungu alishajua kwamba hawa wengi wao hawatoamini. Ya jamaa, Mwenyezi Mungu hapa sote tulokaa anamjua nani wa peponi nani wa motoni. Na wewe usipate tabu kutaka kujijua mimi wa kundi gani, jijue wewe tu mwenyewe. Bali insanu ala nafsihi. Mungu akikwambia fanya, fanya, akikwambia acha, acha. Hiyo ndio kazi yako. Je, wewe ni wa wapi? Mwachie mwenye Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri? Wenzetu walipata bahati ya kujijua kabisa, lakad haqqal qawlu ala wewe. Tuseme wewe ndio ungekuwa uko Maka inashuka aya hii, ungekuwaje? Ndio uko Maka sasa inasemwa hapa wengi wako motoni na wewe uko mle mle, ingekuwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sana, katupenda kuja huku. Kuna kisa changu nilitoa mwaka juzi, sio mwaka jana. Kuna mtu mmoja alipenda kuwa sahaba. Kwa nini mimi nisingekuwa sahaba? Mnakumbuka kisa kile? Nimekisahau. Kwa nini nisingekuwa? Nikaambia hapo alipokuweka Mwenyezi Mungu ndo anajua hasa ndo sehemu yako. Huenda ungekuwa sahaba wewe, ungekuwa wa kwanza kumtukana mtume wewe. Ungekuwa kipindi kile. Umeelewa? Maanake kawasoma maswahaba zile fadhila zao, nafasi zao, wapo katika zile karne bora. Mimi bora ningekuwa kule bwana. Kaambia kugumu kule. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal walladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Qur'an inasema hawalingani sawa katika nyinyi wale ambao walitoa nafsi na mali zao kabla ya fathi Maka, kulingana sawa na wale ambao kwamba walitoa nafsi zao na mali zao baada ya fathi Maka. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, japokuwa wote Mungu amewaahidi nini? Pepo, lakini hawa ni watu wenye daraja mbili tofauti. Wale watu waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakaupigania Uislamu kabla ya Maka kukombolewa, hawa wako daraja ya juu sana ukilinganisha wale waliokuja kufanya hivyo baada ya fathi Maka, kwa sababu wale wa mwanzo walipata tabu kweli kweli. Tabu yao ukiambiwa, chukua tu mtu kama Yasir. Nani? Yasir alipata tabu, akaadhibiwa, akauliwa yeye na babake na mamake na watoto wake mbele, kila mmoja anaona wanavyoadhibiwa kwa sababu tu ya kusema la ilaha illa Allah. Tizama tabu alizochukua Bilal bin Rabah, mpaka akaja Saidina Abubakar akamkomboa akamnunua, kawakuta wamemwekea jiwe wanamgaragaza katikati ya jua la Maka, sio jua la hapa, jua la hapa. Kaekewa jiwe, anapigwa mijeledi, anasagwa nalo, anaambiwa kufuru, yeye hataki, anasema ahad ahad, pigwa, anasema ahad. Akipumua pumzi zake zinatoka na damu, akivuta anavuta vumbi la damu, anasema ahad. Mpaka akatokea Saidina Abubakar akaambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allahu, Jamaa, mmefikia kuamua kumuua mtu kwa kosa tu la kusema Mola wangu wa haki ni Mungu nyinyi. Akaambia huyu hana adabu, mshenzi huyu, kwanza Mwafrika huyu, pigwa. Akaambia hapana, msifanye hivyo. Kwani wanani? Mwenyewe akasema huyu mtumwa wangu mimi. Akaambia niuzie. Akamnunua kwa bei kubwa sana, na baada ya kumnunua pale pale akamwambia nimekuacha huru, wewe uko huru. Ndio watu wanasema Sayyiduna Abubakar sayyiduna, yani Abubakaru sayyiduna a'taka sayyidana. Abubakari ni bwana wetu, amemwacha huru bwana wetu. Bilali bin Rabahi yule muadhini wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechoropoka katika mikono ya makufari katika staili kama hiyo. Tumeelewa na? Basi hapa ulipofika ndio Mungu alipokuhitari baada ya kuona nafsi yako. Wewe ukisikia zile pancha tu unatoka msikitini. Sawa? Wenzio walikuwa wakisikia ile wanakwenda. Na walikuwa wanapendana, walikuwa kitu kimoja, na walishinda kwa sababu ya umoja wao kupambana. Ilikuwa hakuna kusakiziana tabu. Walikuwa wanavuka moja katika mito kwenda kupeleka Uislamu mbele, na upande wa pili kuna jeshi linawasubiri, wakifika tu wawaswage wawapige. Hawana kitu cha kuvukia, hawana mtumbwi, hawana chochote, lakini wanataka kupeleka Uislamu ng'ambo. Wakaamua tupige mbizi. Amiri akamwambia tupigeni mbizi tuvuke. Hawakuuliza kuna mamba, hawakuuliza kuna viboko, hawakuuliza kuna chochote. Wameambiwa tuzameni tutokee upande wa pili, yalla. Umeelewana? Hawakutaka kujua kina cha yale maji, hawakutaka. Wewe hapa nikikwambia tu tutoke siku nne unaanza watoto wangu nini. Kaja mtu mmoja juzi ananiambia, bwana Walidi, mimi nataka kusomesha. Nikaambiwa nataka kusomesha, karibu kusomeshe. Akasomesha siku ya kwanza, pili, ya tatu, kashindwa. Vipi? Ah, sipati mshahara. Nikamwambia basi, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nataka mshahara. Wallahi kazi hii ina mshahara mkubwa, lakini lazima uipatie namna ya kuifanya. Faku rakaba. Faku na utapata mshahara na utaishi vizuri. Mpaka watu watakushangaa, watakwambia vitu vya ajabu ajabu, yule sio bure, sio bure. Yule Umeelewa? Hapana, kazi ina mshahara mkubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingi. Basi wale wakavuka, amiri kawaambia fanyeni. Wakapiga mbizi wakavuka. Kabla hawajavuka, katikati likaja wimbi kubwa, mkondo ukafuta. Mmoja katika wao begi lenye vyombo vyake likachukuliwa na wimbi, likaangukia upande wa pili, likazama. Akasema al-inaa vyombo vyangu, yani kasikitika. Sawa, imechukuliwa na wimbi la maji. Basi jeshi zima lilisema al-inaa, vyombo vyetu. Wote wakaacha kuvuka, wakawa wanamsaidia ndugu yao kutafuta begi lenye vyombo vyake. Piga mbizi mpaka mmoja akaibuka nalo, ili hapa, ili hapa. Wakaanza safari. Shekhe, maadui walikimbia upande wa pili. Walisema idha kana hadha halu inai ahadihim fa kaifa idha qatalna nafsa wahidan minhum.
Saleni Mtume Muhammad.
Hii ikiondoa hali ya chombo cha mmoja wao, je, itakuwaje tutakapothubutu kuua nafsi ya mmoja tu katika wale jamaa? Watu wanakuja sio wa kawaida. Wakaanza. Abdul Malik, ungekuwepo wakati huo vipi yani? Ungabe achana nacho hicho chombo wewe, chombo sisi tuko vitani. Gangamala mwanamume, tuna maneno yetu Gangamala mwanamume, hawakukubali. Maadamu kasikitika al-inaa, wote wakasema al-inaa, vyombo vyetu vimekuwa vingi. Wakagombana mmoja, ili hapa begi. Okay. Yalla bismillah, takbir, wanakwenda maadui kule nduki. Mnanielewa vizuri? Soma tarehe uone watu wanaume walivyotokea huko nyuma. Haya. Litundhira qauma ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Allahu wa rasuluhu a'lam. Allahu wa rasuluhu a'lam. Maneno ni mengi na Qur'ani ndio ilivyo hiyo, inaweza ikatuchukua mpaka kesho inshallah, tuishie hapo. Na wengi wanafuturu mbali, na darasa yetu ni endelevu.
Inshallah kesho tutarudi tena. Rabbana fa'ala bima 'allamtana, Rabbi allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana wa aqirra bir ridha minka waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir sur anta akram satar. Wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana bil kitabi